Mtazamaji wa Mwashifu TV, kwenye video ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na ambapo kunachezeka mechi ya hatua nusu fainali ni kati ya wenyeji Ihefu dhidi ya Yanga Sports Club, na mpaka hivi sasa ni vurugu ambazo zinaendelea katika uwanja nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo wananchi ama mashabiki wamezuiliwa kuingia ndani na hatimaye polisi wakaamua kutumia mabavu yao na kuweza kuwafukuza, lakini isipokuwa bahati na watu hawakutarajia, kwa maana haijawahi kutokea kwamba polisi wanakimbia raia, lakini hapa Arusha imeweza kutokea hivyo mara baada ya shabiki mmoja kukamatwa na kuweza kushambuliwa, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki walikuwa nje wakaungana na kuweza kuwafukuza polisi na mawe kama unavyoona kwenye video, na hatimaye polisi wakaweza kukimbia ndani ya geti, kwa sababu walikuwa ndani ya geti, lakini wakatoka nje ya geti kuweza kufukuza umati ambao walikuwa nje waking'ang'ania ama wakiwa wengi wamekata tiketi wakilalamikia uwanja kwamba eti wanaambiwa uwanja umejaa, lakini pia wanasema kuwa wengi wametoka mbali kuja kuiona mechi, lakini wamekata tiketi, lakini wanazuiliwa kuingia ndani, kitaarifa zikitoka kuwa kwamba uwanja umejaa, huku mechi ikiendelea bado ni bila bila, lakini vurugu hizi ndizo ambazo ama matukio nje ya uwanja hayakosekani. Tumeweza kushuhudia mechi mbalimbali katika viwanja mbalimbali, mashabiki wanakuwa wanazuiliwa kuingia na hivyo kuchukua hatua, lakini hapa Arusha vurugu zimekuwa ni kubwa, watu wanafukuzwa lakini bado wanarudi wakitaka kuingia ndani, lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya usalama vinasema kwamba uwanja ndani umejaa na hakuna nafasi, lakini watu wanasema wengine uwanja hujajaa, wengine wanalalamikia hela zao walizozitoa kwamba wametoka mbali lakini wameweza kuzuiliwa kuingia ndani. Na kuachia video itazame, ni vurugu kati ya mashabiki na askari polisi katika jiji la Arusha, ni pale ambapo waliwazuia kuingia ndani na wakaamua kuchukua hatua zao mkononi kwa kuweza kushambulia kwa mawe na chupa. Lakini wengine wakisema kwamba huenda labda Yanga wakapigwa faini kwa sababu mashabiki wa Yanga ni wengi, lakini bado hatujajua. Lakini kwa kaliba hii tumeweza kuona timu mbalimbali zimekuwa zikipigwa faini, labda huenda labda ikatokea faini ama wasipigwe faini, lakini yote kwa yote linawezekana. Bila kuachia utazame video kwa makini, vurugu kati ya mashabiki wa Yanga na askari polisi nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mimi ni Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram na tukoje moja la Official Moto Msanoaji. Lakini pia ni comment na kusika kama una mara kwanza kujiunga na sisi, bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau like na comment na kushare.